Yule ni kaba sasa. Ananiambiaje? Wewe dogo, wewe si unasikia sikia tu anaibiwa bajaji, wanakufa kufa. Nikamwambia eh. Sasa leo ndo siku yako wewe.
Ah, masiara bwana. Mambo anaongea kauli za kishujaa hizo.
Oyo. Ila kweli Mungu mwache tu Mungu ese. Dereva wa ile gari, jamaa kashapewa kisu, ananipiga nacho tumboni hivi. Upo bap. Dada anamwambia yule mshikaji alinipiga roba. Oya blaza, huyo usiongelee sana. Chukua kisu hiki malize.
Dada ndo anasema neno hayo.
Huyu Twaibu Hamisi Ngonyani sio mwizi wa bajaji, ila yeye aliibiwa bajaji. Kwa hiyo kifungu namba kadhaa kadhaa kadhaa, Twaibu Hamisi Ngonyani anaachwa huru, hana kesi ya kujibu mbele ya mahakama.
Bana, hapa ni Kikeke Digital na tunaendelea kupata zile simulizi ambazo tumekuahidi kwa msimu wa 2025 au zipate sehemu nyingine yeyote. Mimi naitwa Abbas, niko na Kanyanga. Mpaka Temeke.
Mpaka Temeke haina, sijaona gari ambayo ile inafanana ile, wala siona bajaji ambayo yenye fungwa TV ndani. Mimi nikashajua tena mimi jela na niuso hapa Kigamboni hapa, lakini niko Temeke.
Maskani Kigamboni hapo. Machenchenje mfukoni alikuwepo au ulikuwa mte?
Wamechukua kila kitu, wale wamebeba simu, wamechukua viatu vyangu. Sawa.
Mimi
Hicho niachia mimi ni swali tu na shati. Ila wamebeba wallet, wamechukua simu, wamechukua na viatu vyangu.
nawaza tu kimoja tu hapo. Yaani nachokiwaza mimi kwamba sawa umeshafika Temeke sasa. Wazo lako la kwanza lilikuwa linakwambia uelekee wapi? Yani ushafika Temeke pale.
Yaani wazo la kwanza kabisa ambalo nilikuwa naliwaza mimi nikimbie huu mji kwanza.
Ah, utoroke.
Nende zangu niende kwa mama
Wapi hiyo?
Moshi.
Hapa ulikuwa unakimbia nini? Unakimbia bosi, unakimbia au ndio umeuka?
Nakimbia jela, afu naogopa jela kwa sababu mimi sipendi matatizo. Nishaibiwa mali ya milioni 15. Bosi kama chuma ile pale hata wiki moja haina. Alafu nimeibiwa hivi, unafikiri bosi namwambia nini? Atanielewa kweli?
Sawa, muda ukazidi kusonga, ulitoroka hujatoroka?
Sikutoroka. Nafsi inaniambia usitoke. Ukikimbia unateza uaminifu kwamba uliuza au ulifanya kweli hiyo issue. Baki. Matatizo usiyakimbie, pambana nayo. Kweli ujasiri ukanijia, niko na poa, mimi sikimbii. Acha ni nyuti. Wale wajomba wananiambiaje mwanetu? Ama washatokee, wewe rudi maskani kwako. Mwambie tu boss kama atamaindi itavyokuwa cha iwe, lakini bora wewe mzima. Kile chuma tu.
Haujafikiria hapo kwenda kutoa taarifa yote labda polisi?
Hayo mambo nishafikiria. Kwa ufupi polisi hilo swala
Au kwenda nalo haraka haraka yani?
sikutaka kutumia pap. Yaani pupa. Akina ntuma vipi? Nije mpaka kwa bosi nimwambie tu ukweli. Itavyokuwa cha iwe. Kweli nikampigia simu nani, nikaja mpaka pale ofisini kwa nani, nyumbani kwa bosi, nikamwamsha bosi akatoka, nikamwambia bwana bosi, mimi nimechukua chuma lakini muda sio mrefu nimeibiwa, unavyoniona mimi nishapigwa sana hapa. Bajaji ishapotea. Namshukuru yule bosi. Sasa sijui ni wenge au ni pressure, hakuongea chochote kile. Akaingia ndani akatoka, akabadilisha, alikuwa amevaa taulo. Akabadaye akaenda kubadilisha akavaa suruali. Akampigia simu mwenyekiti. Mwenyekiti akaja pale na bajaji yake. Nikachukuliwa mimi bosi na mwenyekiti mpaka kituo cha polisi Mzizima Kigamboni hapo. Sababu tukatoa statement jinsi ilivyokuwa, na polisi paka akasema nyinyi nendeni kesho asubuhi mje. Sasa hivi usiku hatufungui kesi. Ila ripoti zishazifa. Mimi nikarudi nyumbani kulala. Asubuhi saa 2 inabidi ripoti pale. Kufika asubuhi saa 2 kituo cha polisi, Aleni kumbe akaja na bosi wake.
Aleni nani wewe Aleni?
Aleni ni bosi wangu mimi ambaye namjua mimi, alionikabidhi bajaji.
Aliyekukabidhi wewe bajaji yule?
Kumbe naye ana bosi wake.
Oh.
Yaani wewe kumbe anakwenda kama meneja.
Ndio.
Anasimamia zile bajaji.
Bajaji.
Yule bosi wake akawa anaongea na wakuu wa kituo pale, ma OCD, ma OCS nini, anapiga nao story.
Na yule Alena ananiambia bwana dogo, sikiliza. Mimi ripoti sema nini? Yule jamaa ndo yule pale mwenye bajaji zile zote mbili na hiyo moja ulioibiwa wewe. Kwa hiyo sasa kitu kitokea hapo wewe usishangae na usinichukie mimi. Mimi mwenyewe niko chini wa usimamizi. Nikamuuliza brother, una maana gani kuongea hivyo? Ananiambia itakutokea acha iwe, kwa sababu hii swali ishatokea. Kama utakaa ndani, utakaa ndani kwa chini ya usimamizi na uangalizi na kila kitu. Nikamwambia sio kweli bro, mimi nimeibiwa bro. Ah, basi tulia, usiwe na mapepe, tulia. Ah. Ile tulia tulia.
Ehe.
Oh. Hey bwana wewe ndo taibu msiko nyani? Nikamwambia ya twende hivi.
Ndani hiyo.
Ndichi hiyo, vua viatu. Vua mkanda. Katiwa selo. Kituo cha polisi nikasugua wiki mbili.
Masiala bwana. Wazazi wanajua hapo, familia yako wanajua?
Hamna anaojua chochote.
Ulizuia kutoa taarifa au mwenyewe uliamua kunyuti?
Nilizuiliwa kutoa taarifa, simu ilizuiliwa kituo cha polisi. Aleni mwenyewe nikamwambia mimi ushaniweka hapa. Naomba umwambie baba yangu au mama yangu au mdogo wangu mimi kwamba niko maeneo haya, wajua nisaidie vipi. Aleni akaniambia haina shida. Alipoondoka kaondoka, baba ajui, mama ajui. Alafu mbaya zaidi, kituo cha polisi nyumbani haina hata sigara umalizi.
Yaani kituo cha polisi na nyumbani, hata sigara moja umalizi. Yaani ukiwacha sigara nyumbani unafika nayo polisi.
Umalizi ushafa. Lakini hakuna mtu akawa anajua chochote kile mimi kama mule ndani. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, ya sita, naoza tu, ya saba, wiki hiyo.
Haina kupelekwa mahakamani hiyo.
Upelelezi unafanyika tu mara mpelelezi wako anakuja baadaye, subiri kesho asubuhi, sijui mtondogoo, mara miguu bandia, sijui plastiki. Siku zinaenda. Nimesugua siku 14.
Hiyo kituoni tu hiyo.
Kituo cha polisi hiyo. Mungu Sasumani, siku ya 14 ile jioni akaja mkali mmoja hivi, si ndio wapelelezi wale wa vituo, wakana kagua selo zote. Una kesi gani? Umebeba jaji mbona umekaa ndani? Kama nimebeba jaji, lakini nilimwambia mimi nimebeba jaji hadi aniamini. Anaona mimi kama nimeuza bajaji. Akaniambia sikia, pele zako nani? Fulani. Toka nje. Nikatoka selo nikaja kukaa pale nje counter pale. Alhamdulillah kidogo napata upepo wa dunia pale. Akamwambia umeona huyu? Hii swala lake lishughulikiwe. Yaani mpaka kufika kesho huyu apelekwe mahakamani. Kama kuachwa akaachwe, kama kufungwa akafungwe huyu.
Wewe mwenyewe akili yako ilikuwa inataka kwenda mahakamani au wewe mwenyewe ulikuwa unataka uendelee kuwepo pale?
Mimi akili yangu natamani kufika mahakamani.
Oh. Kweli.
Nikwambie kitu brother. Mimi sijaiba bajaji.
Ibiwa bajaji.
Ila kiharaka haraka ukimwambia binadamu hivi anaona kama una mtamasiala. Afu wengine sio na damu mbaya. Ukimwambia mtu kitu umeibiwa anakaa sio kweli umeiba. Yaani umejipigilia wewe kama wewe. Sababu mazingira ndio ishi bro. Unayaona maisha yanaishi. Usela usela mwingi nini ugaigai. Kwa hiyo hata kuibiwa kitu mtu anajua umeiba wewe, yaani umefanya wewe changing.
Ndio. Unataka ujanja ujanja. Kweli faili likaanza kushughulikiwa bwana.
Fali kashughulikiwa bwana. Mahakamani Jumatatu. Twalipo Msingonyani nipo twende huku. Mahakamani. Mahakamani pale somewa kesi, kweli sio kweli, sio kweli.
Mahakama gani hiyo?
Mahakama Kigamboni. Kipindi hiko bado hajawa wilaya. Mahakama ya mwanzo. Mlalamikaji haonekaniki, sina mdhamini. Dhamana iko wazi. Mlalamikaji mahakamani hajafika na dhamana iko wazi. Natokaje hapo? Hiyo chuma ikatembea siku 14 keko.
Oh. Safari imeanzia hapo mwanangu.
Oyo. No. Yaani sometimes kuna vitu vingine mwanangu natia mpaka jirasi yani. Kweli ngasugua keko mwanangu, mimi mlango wa jela unaona ule pale. Siamini kama siala hivi. Hivi kweli mimi naingia jela kweli?
Kweli, kama ziara hivi. Unajua kuna vitu vingine vinatokea kama ndoto hivi.
Leo nifika vile unaona kama umelala usingizini hivi.
Kumbe hiyo kweli kweli hiyo.
Kumbe live Keko, magereza, maabusu, ndichi. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa, ya 10, 11, 12, 13, 14. Wiki mbili,
Mbili hiyo. Nakumbuka kuna wiki mbili tena zingine zilikuwa za kituoni kule.
dakika ya mwisho, yaani nilishafika katika tamaa, unajua? Nikaona kama baba hajapata habari, mama hajapata habari, na wadogo zangu nao hajapata habari, marafiki zangu nao hajapata habari, hata mwenyekiti wangu hajapata habari. Ah, basi hii jela mimi na nusu, acha nitulie. Kwa hiyo nikawa nishauvua ule uraia sasa. Kuanzia sasa hivi acha niishi maisha haya.
Ah, ukakubali sasa maisha yako, sema bwana hamna njia tena nyingine hapa.
Acha iwe hivyo. Kwa hiyo nikavua ule ukanyanga na uraia, nikaanza kuishi kiskofi hili sasa ule ndani. Nilisugua mwanangu, wezi amini.
Unaishi nao yani vile wanavyotaka wenyewe.
Yaani naishi wanavyotaka wao. Mwanzo mwisho, no.
Sababu ushakubali sasa.
Kwa mimi huko nje sinakunywa pombe. Sinavuta sigara. Lakini huwezi amini mule ndani kwa sivuti bangi, sinywi pombe, wala sivuti sigara na sishobokei kitu chochote cha mtu. Mimi nakuwa legend. Uji wangu kabakula mchana imeisha hiyo. Muda kama tushafungiwa. Nikaa nalizika naye maisha. Nikatoka shavu. Mimi na mwili mkubwa brother. Sema tu Ulaya ndio hivyo, pombe tu sigara. Lakini kama naacha pombe na acha sigara naacha natulia tu hivi.
Unakuwa mbavu na
Mimi maji tu, soda, sio msosi. Ah, utanikataa wewe. Yaani kwa hivi wewe itafuta kwa mweupe chizi yani.
Ndio.